Leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025 tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya ajali ambayo imetokea katika wilaya ya Chemba eneo la kambi ya Nyasa ambapo basi la abiria na gari aina ya Fuso viligongana. Ajali hiyo imeweza kupoteza wananchi wetu mpaka sasa wamefikia 9, ambako eneo la ajali walifariki ya 5, lakini wengine wamefariki baada ya tukio la ajali wakiwa wanapelekwa hospitali na wengine wakiwa hospitali, ambapo majeruhi wengi walipelekwa hospitali ya wilaya ya Chemba. Hivi tunavyosema sasa, kati ya majeruhi 16 ambao wako bado hai, kati yao 9 wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo wanaendelea kupatiwa matibabu. Chanzo cha ajali hakijajulikana sana, lakini ni kugongana magari hayo mawili ambapo wenzetu polisi wanaendelea kufanyia kazi. Tuwashukuru wote ambao wametoa msaada wa haraka kwa majeruhi, lakini na kwa abiria wengine ambao wameweza kusalimika. Kitu kikubwa tunachoweza kusema, eneo hili limenyoka kwa sisi ambao tunaangalia macho ya kawaida, ni eneo la barabara ambapo pamenyoka. Ungetegemea ni eneo salama. Lakini tuendelee kutoa wito kwa madereva, waendeshaji wa magari. Ziko sheria za spidi barabarani, ziko sheria za uangalifu ukiwa barabarani, ziko taratibu zinazosema ukisikia usingizi usiendeshe gari na vitu vingine ambavyo madereva wanafundishwa. Niendelee kusisitiza wazingatie taratibu za barabarani ili kupunguza au kuondoa ajali ambazo hazina lazima kutokea, lakini vile vile tusiendelee kupoteza watu wasio na hatia kwenye barabara zetu kwa mambo ambayo tunafikiri yangeweza kuepukika. Tunatoa pole nyingi sana kwa wote ambao wamepoteza ndugu, lakini tunatoa pole kwa wote ambao bado wanaendelea na maumivu. Niwashukuru hospitali ya wilaya ya Chemba kwa huduma ambazo wanaendelea kuzitoa hapa, lakini pia wataendelea kupata huduma na wale wa kule kwingine. Tunawashukuru sana wenzetu wanaotoa huduma hizo, wa huduma za afya. Lakini nishukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chemba kwa kufika haraka na kamati yake ya usalama, lakini RPC naye kufika haraka kwenye eneo la usalama pamoja na jeshi zima la polisi kwa huduma ambazo wamezitoa kwa haraka. Lakini kikubwa tuendelee sasa kusimamia sheria za barabarani. Tungetamani ajali hizi zinazotupotezea Watanzania wengi zisitokee tena.